Tunayo malengo, tunayo mipango, tunatamani mwaka huu maisha yawe tofauti na ambavyo tumekuwa nayo. Lakini unafanya nini ili sasa maisha yawe vile unavyotaka? Ni kweli Mungu ameahidi baraka kwa watoto wake. Unapomwamini Kristo Yesu unaingia kwenye mkondo wa baraka za Mungu. Unaingia kuwa mwana wa Mungu. Una haki zote za kimungu za kufanikiwa, za kubarikiwa kwa kila unachokifanya. Lakini lazima sasa utengeneze mfereji, utengeneze mkondo wa Mungu kupitishia baraka zake. Na ndio maana Isaka hakukaa tu, Isaka akalima shamba ili ile baraka sasa ya Mungu anapoiamuru apatie mahali. Mungu anachotaka ni chanzo. Ana uwezo wa kufanya lolote, ana uwezo kabisa. Ndio maana jangwani wana wa Israeli alikuwa akiwanyeshea mana, anawapa chakula bila wao kulima, wanakula, wanakunywa, wanakula na nyama jangwani. Lakini hiyo ni miujiza. Sasa watu wa Mungu hatuwezi kukaa kusubiria miujiza kwa sababu Bwana amesema atatubariki. Tukae tu, tusifanye, tusitengeneze mifereji, tusitengeneze mikondo ya Mungu kutubariki, tukae tusubirie miujiza. Hapana, hatutafanikiwa wala hatutabarikiwa na hatutaiona baraka ya Mungu. Mwisho wa siku tutamwona Mungu ni muongo. Lazima tutengeneze mifereji, lazima utengeneze mkondo wa Mungu. Sasa anapotaka kuachilia baraka kuna mahali. Ndio maana Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Kwa lazima tuwe na kitu mkononi ambacho Bwana anakitumia. Isaka alikuwa nacho mkononi, alilima shamba. Hiyo ndio ikawa mfereji wa Mungu sasa kuachilia baraka. Kwa hiyo tunapokuwa na vyanzo vya Mungu kuachilia baraka zake, tunapochimba, tunapolima, tunapofuga, tunapoanzisha biashara, ile ile biashara ya kawaida Mungu ataibariki, kwa sababu ni wakati wako sasa Mungu kukubariki na kukupeleka kula ambako unataka ufike au Mungu anataka ufike. Na Mungu anavyokubariki sasa, hakubariki kwa kawaida. Ndio maana Isaka alilima kama wenyeji walivyolima, na yamkini alikuwa amepakana na wenyeji, lakini Mungu akambariki Isaka zaidi. Mbegu moja ikazaa 100 tofauti na wenyeji, na ndio maana akafanikiwa haraka mpaka wenzake wenyeji wakamchukia, wakaona huyu mtu ana nini? Kwa nini anafanikiwa haraka kuliko sisi, na kati sisi ndo wenyeji na ndo tumemwazima mashamba? Ni wakati wa Mungu kumuinua na kulitimiza agano lake. Wewe na mimi ni wabarikiwa. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kwa kila jambo, lakini tumetengeneza namna ya Mungu kutubariki? Tumefanya namna ya Mungu kuachilia baraka zake? Kwa sababu tukiishi tu kwa imani bila kuwa na vyanzo, Mungu atakosa mahali pa kufanya, pa kuachilia baraka. Nilisema kwamba yote tunayoyataka yako hapa duniani. Unataka uwe na majumba, unataka uwe na magari, unataka maisha yako yatoke level moja kwenda nyingine, unataka kile unachokianzisha kifanikiwe, vyote viko hapa duniani. Kwa Mungu tu ni kuachilia baraka zake, ni kuachilia kibali kwa kile unachokifanya, halafu sasa kile unachokitaka kinakuja. Kwa lazima utengeneze mkondo, utengeneze mfereji.